Ndugu zangu wa Madaba, mnajua huu mradi ni wa muda mrefu, lakini sasa serikali imesema hapana, lazima nyinyi mpate huduma ya maji, na chini ya waziri wake wa maji anahangaika sana kuhakikisha maji yanapatikana kila maeneo. Mimi nampongeza sana Bwana Jumaa Aweso, mbunge na ni waziri wa maji, namna anavyohangaika na shida za wananchi kuhusiana na swala la maji. Napongeza pia uongozi wa mkoa kwamba huyu bwana amekuja ni mgeni katika mkoa wetu, lakini kwa muda mfupi inaona kama amesimamia miradi mingi na kiasi kwamba hata Ruvuma tumeshapata tuzo. Tumepata tuzo ya namna ambavyo RUWASA na uongozi wa mkoa ukiongozwa na mkuu wa mkoa jinsi mnavyosimamia hii miradi ya maji ambayo wananchi sasa tuna matumaini makubwa. Mimi naamini mpaka kufikia wiki ijayo hapa utatuzi utapatikana. Nikitoka hapa naenda kwa nawasiliana na meneja mwenyewe wa TANESCO kumhimiza juu ya kauli ambazo amemtuma huyu mwakilishi wake, ili iwe ndani ya wiki moja. Hatutahitaji ubabaishaji.
Huu mradi wa Madaba ni wa siku nyingi sana. Kama wananchi kupata shida, wamepata shida na huu mradi. Tuna ile miradi ambayo ilikuwa inasumbua sana, lakini nisirudie ulicho kwa sababu ushapita. Kwa kweli RUWASA mkoa amefanya kazi kubwa sana sana sana, na niliamua kuchukua hatua ya kumfukuza mkandarasi aliyekuwa anafanya kazi kwenye huu mradi, na nikapiga marufuku asipewe kazi yoyote ndani ya mkoa wa Ruvuma baada ya kuona na watesa wananchi wa Madaba. Na nikaambia RUWASA, chukueni huu mradi kwa sababu mmesomea hizi kazi, hebu fanyeni. Na leo tunaona matunda haya. Na isingekuwa TANESCO kutuchelewesha, sasa hivi maji yalikuwa yamekwisha anza kutoka. Na mimi mwenyekiti niseme tu, TANESCO umelizia apewe siku 7, lakini mimi nasema TANESCO sio zaidi ya siku 5 mmalize hii kazi. Sio zaidi ya siku 5 mmalize hii kazi, msisingizie mvua. Lakini tunataka maji Madaba, tunataka maji Igawisenga. Lile tenki limekamilika muda mrefu sana. Mimi nimefika hapa nikagua, nikapanda na juu kukagua kama kweli jua wamefunika. Lakini mkandarasi mwenyekiti anatuchezea tu mpaka leo ananunua mabomba sio size. Tumepoteza fedha nyingi sana, zaidi ya mabomba zaidi ya shilingi milioni 200 zilipotea tu kwa uzembe wa mkandarasi. Kesho DC atakuja hapa kuangalia kama kazi wameanza TANESCO.
Sawa sawa.
Kama kweli wameanza. Na mimi nitapita hapa Alhamis. TANESCO nakuta hamjafanya kazi, mimi nawaweka ndani ninyi wote. Wote. Malizeni kazi, tumalize huo mradi wa Madaba. Haiwezekani wananchi malengo yao sio kuona haya matenki na majengo haya. Wananchi malengo yao ni kupata maji. TANESCO mkinizingua tutazinguana siku hiyo ya Alhamisi. Kweli kabisa. Kila mtu avae sura ya kazi. Maji hayana mbadala, mwenyekiti wangu. Wajumbe wenzangu kamati ya siasa, maji hayana mbadala. Huwezi kuoga ukatumia maziwa kuoga, huwezi ukaoga kutumia chai au soda. Ni lazima maji utaogea, ni maji ndio utasongea ugali. Mwenyekiti, ninakuahidi na chama changu cha Mapinduzi mkoa ninakiahidi, wiki ijayo maji yaanze kutoka.